Mimi kwa majina naitwa Doris Yavitus, tokea Nkindo, kijiji Itawa. Mtoto wangu huyu asubuhi nimeamka naye, tukaenda asubuhi nimeamka naye, nimembeba mgongoni kwa sababu ameamka mapema. Nikambeba mgongoni kwa kulikuwa na kibaridi kidogo, nikambeba nikaenda naye kufua nguo zake. Nikafua nguo zake nimembeba. Alipolia lia sana akalia, nikaacha kufua, nikaweka pembeni. Akalia akalia akalia, nikambeba, nikamnyonyesha hataki kunyonya, nikamnyonyesha hataki kunyonya. Nikambeba. Nikaacha nguo, nikaangalia, nikamwangalia mtoto kwanza. Nilipomwangalia mtoto, kamnyonyesha akatulia kidogo, akanyonya akanyonya kidogo, alafu akasinzia. Aliposinzia ndo nikaenda kuendelea kufua. Nilipomaliza kuendelea kufua nikaweka uji, nilikuwa nakunywa uji. Nikaweka uji, nikapika, nikaivisha huku naosha vyombo. Nilipomaliza kuosha vyombo, nikamwamsha, alikuwa amelala hapo. Nikamwamsha, nikaanza kumwandaa ili twende kanisani kufanya usafi, ilikuwa ni zamu yetu. Nikamwandaa, nikamvalisha nguo, nikambadilisha, na mimi nikajiandaa, alafu nikamlalisha akalala. Na mimi nikaenda kuoga, nikamaliza kuoga na mimi nikavaa, tukaenda kanisani na mwanajumuiya wangu tukaenda wote. Hizo hizo zilikuwa ni saa 3. Saa 3 karibia dakika 45 na karibia saa 4 kasoro. Mwenzangu anasema mbona tumechelewa? Akasema hapana, sisi ni mama watoto. Mama watoto huwa tunachelewa. Akasema haya, ngoja tuende, watatusikiliza angalau tuende kujiandikisha. Tukaenda. Na mtoto wangu hapo alikuwa ameshanyamaza, ameshamaliza kunyonya, kambeba tukaenda. Huyu mama niliyembakiza hapa alikuwa na mama mwingine, alafu nikamkuta kutoka kanisani. Mama mkwe wangu. Nikambakiza hapa hapa, alafu tuliporudi nikamkuta tena. Haya, nilipotoka kanisani nikamlaza mtoto, alikuwa amelala na usingizi sana. Akalala mtoto. Na mimi nikaendelea kupika. Nikaona mbona muda umeenda, ngoja kwanza niende dukani nitafute mboga kwanza, nipike mboga, niangalie cha kupika. Nipike nini? Nikaanza kujiuliza. Haya, nikaenda dukani nikatafuta mboga. Mtoto yuko amelala huko chumbani, na nikiwa sijafunga sana mlango, pazia ilikuwa wazi, mlango ndio ulikuwa umefungwa. Basi mtoto akalala, nikamshushia neti, kuna mbu, nikamshushia neti, nikamfunika. Mara ya kwanza nikamgeuza, alikuwa mzuri, alikuwa ni mzuri. Mara ya pili, ngoja nifanyepo kazi nyingine. Nikaenda kumenya, nikabandika chakula. Nikaja kumgeuza tena kwa mara ya pili, nikamuona, nikamgeuza. Sasa nilipomaliza kula nikafanya kazi nyingine, nikapumzika hapo jikoni, nikamwacha peke yake, nikapumzika jikoni, nikamwacha, ngoja nisubiri amke aje aoge mwenyewe kwa sababu si baridi imeshakatika. Haya, nikamsubiri aje, hivi mbona amelala muda mrefu hajitingishi? Nikaenda mara ya mwisho ya tatu, nikaenda kumgeuza. Nimemkuta hapo mkono wa kushoto humu kwenye viganja humu juu juu humu kidogo kwenye vidole. Nikakuta amenyofolewa nyama. Nyama nimetafuta haijaonekana. Sijui imeenda wapi. Mashuka aliyolalia yamejaa damu. Sijui ameuawa na nini. Majirani wakasema hapana, ameuawa na nyoka. Akasema hapana, humu ndani hakuna nyoka. Haya, nikaenda kwa jirani, nikazima simu. Nikapigia mume wangu. Mume wangu njoo uangalie nyumbani kilichotokea. Akasema nini? Nikaanza kulia. Sema nini we mgole niambie, mgole niambie kuna nini? Nikampa funguo. Nenda uangalie nimeacha chumbani nimefunga. Nikampa funguo akaenda amekimbia. Kuna nini? Au umeme umeleta shoti. Nikasema hapana, hakuna kitu, wewe nenda uangalie. Kaniuliza mtoto yuko wapi? Mtoto yuko amelala. Sijamwambia kwanza sijamwambia tukio lililotokea. Akafungua. Akaniuliza mtoto yuko wapi? Huyu hapo, muangalie anavyotoa mdomoni na puani, alafu muangalie mkono. Akasema we mgole, mtoto mmemfanyaje? Mtoto wangu mmemfanyaje? Akasema hapana, nilikuwa nimemlaza hapa, nikaenda jikoni kupika. Nilipokuja kumgeuza mara ya mwisho nikakuta apumui hata Anatoa mapovu mdomoni na puani. Ndio mume wangu akampigia mama yake, akampigia mama yake, wakamwangalia mtoto akakuta ameshafariki, amekuta amepakwa na vidamu vya kijani sijavijua, alafu mdomoni alikuwa na mapovu mengi na mfuko wa nylon vile vya kuwekea kama mikate, kama baragara, kama mandazi, ndio kimfuko kilikuwa mdomoni kimefunika hivi hapa ili asipumue, ili nijue amekula mfuko ndo umemuua. Basi ndo mume wangu akaanza kuwapigia wa majirani wote, ndo tukio hilo lililotoka na watu wengi wakaja hapa, ndo ikawa tukio hilo.
Na ilikuwa saa ngapi na mlikuwa watu wangapi hapa ndani?
Hapa ndani tulikuwa hapa ndani mimi tulipotoka kanisani nilikuwa ni mtu mmoja, ndo nikamlaza mtoto. Kule nje palikuwa na mama wawili, Mama wawili, mmoja ni mama mkwe wangu, wa pili ni rafiki yake, mama mkwe wa kambo.
Watu wa karibu. Yaani kwa maana ya baba mkwe wako ana wake wawili au ana mmoja sasa hivi?
Ana wanawake watatu.
Ndio.
Huyu wa pili ndo aliyekuwa na rafiki yake kule hapo nje. Nikamwacha mtoto amelala, nikaenda kupika zangu chakula. Mtoto wangu ni ndo wa kwanza. Mimba ya kwanza iliharibika, huyu sasa ndo alikuwa ni wa pili. Ni mtoto mmoja, sasa hivi nimebaki peke yangu na mume wangu.
Alikuwa na umri gani?
Alikuwa na miezi 4.
Na sehemu nyingine za mwili zilikuwa
Kuna sehemu nyingine za mwili huku kwa ndani alikuwa amenyofolewa minofu, tumbo ilikuwa imeshiba sana wakati alikuwa hajanyonya. Kwa ameshiba sana tumbo, amelala ameangalia juu, tumbo liko juu, yani kama vile yule anayekunywa pombe. Sasa tumbo likajaa sana, ndo tumbo lake ilikuwa imejaa likawa juu, alafu matovu yameganda kwenye mdomo na pua. Alikuwa amenyofolewa kwenye mkono wa kushoto, vidole vya juu hivi. Wameanzia hapa wakaenda huku chini, wakaweka kishimo, alafu damu zikaenda huku chini kwenye chini za nguo, Ikaanza kutiririka kwenye chini ya nguo.
Ikaanza kuchirizika.
Kulikuwa na familia yako ilikuwa ina ugomvi na mtu yeyote pengine unahisi?
Ndio, kuna
Yaani kulikuwa na ugomvi gani na watu gani pia?
Huo ugomvi unatokana na mama mkwe wangu wa kambo na mume wangu. Ndio ugomvi, kwa kisa hataki tukae pamoja humu ndani.
Na hapa mnapokaa ni kwa nani?
Ni kwa baba. Baba alipofariki ndo tukaja kwake.
Ndio. Na umebahatika kupata hizo taarifa kwamba kuna nyumba pia hapo ya jirani ambayo imechomwa moto na kubomolewa?
Ndio, taarifa nimezipata.
Na inasemekana kwamba wananchi baada ya kutoka hapa walichukia ndio wakaamua kwenda kufanya hicho kitendo. Na
Nyumba ya jirani imechoma na moto, mimi sijajua chanzo ni nini, wameanzia wapi, mimi nimesikia ati wameichoma. Mimi tangu niolewe hapa 2022 palikuwepo na ugomvi tangu kipindi hicho mpaka sasa hivi. Ugomvi hauishi, ugomvi hauishi na mume wangu, ugomvi hauishi. Shida ilikuwa shida ya kwanza.
Karibu.
Nilipobeba mimba ya kwanza, mtoto alifariki tumboni, iliharibika tumboni akiwa na miezi 3. Chanzo ikaanzia hapo. Mtoto alikuwa anaitwa Antidius. Antidius Weramira Avitus. Mimi ombi langu kwa jeshi la polisi au kwa serikali, mimi naomba hawa watu wawaue, kwa sababu mtoto wangu hatarudi, hatapona tena, sitamuona tena, simwangalii tena. Mungu, naomba serikali hawa watu wawaue wasirudi tena, kwa sababu wakiendelea nikikaa na maisha yangu yote haya wataendelea kuniletea ugomvi na watoto wangu. Naomba wawaue.